Au nani? Wewe unasikia tu Hussein nikajua Mau, kumbe Hussein.
Sawa. Sisemi mimi,
Uko na mambo gani hivyo leo?
sawa. Si hata katika manyumba kuna vyoo unaambiwa
Kuna bora bei ya kawaida.
wanaitaje washroom, eh?
Kuna
Katika washroom kuna mtu, kuna mtu wa kiume, mtu wa kike. Sawa. Sasa wewe unachagua choo chako
sio mbaya, mia si laki laki 5.
na msikitini
Mwingine laki 5 yote haipati, inabakia 10,000 hiyo laki 5 inarudi pale.
wewe unasimama wapi siku ya
Sasa lakini nafanya hiyo sielewi.
Sawa.
Nini?
Naendelea. Anasema Bwana Mtume, khairu sufufi rijali, bora ya safu za wanaume, awaluha ni zile za mbele.
Hiyo simpati kwa sababu nini? Watu wengi. Na watu ngapi?
Sawa.
Mimi watu 32.
Washarruha, na shari ya safu za wanaume, akhiruha, ni kule nyuma.
Umeelewa? Kama shilingi 100,000 100,000 na kwa hiyo sema sasa mwenyewe mliingia kweli yenu.
Sawa. Mwisho. Wa khairu sufufi nisai akhiruha, na bora ya safu za wanawake ni za nyuma.
Mimi zangu zote na
Washarruha, na shari yake awaluhu, mbele, inakuwa ile ya unaokaa mbele.
pia sio mbaya, sasa kama pesa kama unaweka mizani
Haya, ndio maana nimekuambia maneno pale, ukiingia wewe unatakiwa uangalie wapi?
Kwa ngoja niende zangu. Mimi narudi zangu nyumbani sasa hivi. Na mimi nakuja mambo ya pesa zangu niende zangu nyumbani naenda kulala. Hamna pa kwenda sasa hivi.
Lazima kwenye safu zako.
Watoto kule wanawahi na wao sasa hivi kule. Na hivi nimewaamsha mimi. Kule wanawahi kwa Palestina kuchungwa kule sasa hivi mambo kama
Wewe uamsha adabu.
Siku moja kuna siku alimwambia Mutanabbi, yeye anataka kufanya mtihani. Nilivyokuona kule kwa mbali nilikuwa nakujua mwanamke, nilidhani mwanamke, nilidhani na mimi nilikuwa kwa mbali nilidhani mwanamume. Mutanabbi anaona mwanamke, nilivyokuona kwa mbali unakuja, nilidhani mwanamke. Sasa na mimi hivyo hivyo, nilivyokuona kwa mbali nilidhani mwanamume. Rawahu Muslim. Sawa. Haya, sasa utadhaniwa nani? Utajijua mwenyewe. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu,
Yes bwana, mambo.
imepokea hadithi kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri, Mwenyezi Mungu amwendee radhi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam raa fi ashabihi taakhura, aliwaona masahaba wake wanakaa nyuma nyuma, eh? Faqala lahum, akawaambia taqaddamu, njooni mbele, faatimu bi, faatamu bi, sawa, faatamu bi, nifuateni mimi, waliatamma bikum man ba'dakum, na watawafuata nyinyi watakaokuja baada yenu. Kwa nini? La yazalu qaumun yataakharuna, kwa sababu hawaachi kuwa watu ni wenye kukaa nyuma nyuma, hata yuakhirahum llah, mpaka Mungu anawaacha nyuma. Mungu mweleweje hiyo? Kwa kuanzia leo kukaa nyuma unapandishwa wajibu cha Mungu hapa, sawa. Wenyewe unaona ndo mimi labda ndo ucha Mungu. Mungu atakuwa kwako huko, kwa sababu huko ndo kwani sufufu kibwago, sawa. Niende. Wa an Abi Mas'ud radhiyallahu anhu qala, Kwa watoto wa kike, kwa watu wazima. Msikiti wa zamani ilikuwa haina uzio, siku hizi wanaweka nini? Zamani msikiti huo mmoja, holi moja, wanaume na wanawake wanaingia humo, lakini mpango kuna. Na hata leo kama tunataka kuswali hapa kwenye holi inafaa, uwanjani inafaa, sawa. Lakini siku hizi msikiti wa nini una uzio, hawafai watu
Wanawake
ndio wameelewa dini. Wale wastaafu kudana wanapatiza msikitini anakaa mambo. Kwani mtu anakuja kuswali kweli hapa anaona wanawake eh? Kuona wanawake. Lakini sasa kuna mambo yako ndio kila kinachoingia macho anakiona, anaangalia. Unakuja msikitini macho kwa kweli wanakuwa tupitie hapo. Wallahi kutokea sana. Mtu mmoja anajifanya shekhe ashaelewa wote. Aliingia kwenye simu wako, lakini hivyo alivyovaa hijabu hapa makoti makoti makunyanyuka, ana kilemba na bakora, alafu katika kitabu na kaingia kwa watoto wako na mpaka huyo shekhe kabla hajafunga ule mtu alikuwa anasomesha kama mimi nakuwa nafundisha watu wako kwa kuoka anasomesha ukanyoosha miguu. Sasa akaona kumshika kwenye alimu alama baba kwenye miguu akafunga miguu huko hapo. Basi kufundisha kwa adabu tena kakuwa hakutaja mwana sasa kama kawaida desturi ya kuuliza maswali. Kuna swali ya kwanza yeye swali kwake swali lake, shekhe, kwa mfano mimi na swali mbele kuna dirisha iko wazi, akapita mwanamke nikamuona, kwa kupita najua udhu wangu kukumuona ushabatilika. Sasa swali langu, swala inasihi? Najua kitu cha kwanza sikafanyaje, alinyoosha miguu kwanza, pumbavu, yaani ndio wakuonaona wanawake wakati wa kuswali. Alipopita mwanamke kumuona tu mutlaka, nishajua mujarrad hapa sina udhu, hapa sina udhu, lakini swali langu haliko hapo. Swali langu nikiendelea hapa naona kidole chake, swala inasihi kingi kweli. Kwa hiyo kabla ya kujibu shekhe afanyaje? Alinyoosha miguu kwanza, kabla ya kujibu. Kwa kuswali na kuonaona wanawake, mwenye kuswali kweli haoni, anamwona nani mbele? Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, imemalizika hiyo hadithi. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sawu sufufakum, zinyosheni safu zenu, zilinganisheni safu zenu, sawa. Fa inna taswiyata safi min tamami salat, kwani kunyoosha safu ni katika kutimiza sala. Maneno haya anasema Imamu, kusema mtu mbele sawu sufufakum fa inna taswiyata safi min tamami salat. Huku anapitapita ananyoosha mabega na huko anasudu kama unakipita hivi anakirudisha nyuma. Hapa uketi hapa jaa hapa ni mihrab, kitumbo kinatoka mihrab, akarudisha huko. Umeelewa? Muttafaqun alayhi. Wa fi riwayati al-Bukhari, na katika riwaya ya Imam Bukhari Mtume alikuwa akisema fa inna taswiyata Popote pale, kama pale kwangu pale kuna milango ya utakuta mtu pale mlangoni.
Ah? Tulia mtoto.
Wewe hapa
Sema za asubuhi. Kwa mzee.
Mm.
Umeamkaje?
Salama.
Hali.
Sawa.
Unanuka?
mlangoni, unajua hapa ndio mapokeo ya wenzio, na
Uko live?
Hmm?
bado watu wengi nyuma hawajui
Ah, na rekodi.
mkono unageuka kabisa
Vipi
utaratibu mtanyovunja, sawa au sisi ona sisi hapa mlangoni
Huku imeisha Eh? Imeisha. Ya jana. Ya ile ilimaliza.
sasa
Ah, kwa sababu nimefika ni nani hiki kwanza. Nirekodi hiki kwanza.
kwa manafiki
Maana nafika nilikuwa nataka ndo ameanza kama dakika 5 hivi.
wa manafiki warafu
Nikimaliza saa 3:30 anamaliza.
sio simba utakutana
Mwisho.
kukaa mlangoni, watu wanapita hapo, majini wanapita na upepo unapita, kupita sehemu, kukaa sehemu wanapopita upepo kupa hivi upepo gani unapita msikitini. Kuna mtu kaachia kimondo chake huko, unamtafuta mwingine, wewe unageuka hapa katikati, unasikia hivi nataka tena nirudi tena, unakuja kwa msikitini baada ya kuvuta unasema ila kupatalia. Sawa, haya tunaendelea. Wa anhu, na kutoka kwake Anas, qala, amesema uqimati salatu, swala ilikimiwa. Fa aqbala alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biwajhihi, kisha akatugeukia hiyo fa thumma, baada ya ikama fa, umeelewa? Maanake pale pale akatugeukia Mtume sallallahu alaihi wasallam biwajhihi, kwa uso wake, fakala, akatwambia aqimu sufufakum, sawa, simamisheni safu zenu, watarasu, na zinyoosheni, fa inni arakum min warai dhahri, kwani hakika mimi nakuoneni kutoka nyuma, nakuoneni mtu akikaa vibaya namuona mstari wa mbele. Rawahu al-Bukhari bilafdhihi wa Muslim bimaana. Hadithi hii amepokea Imam Bukhari kwa lafdhi lake hivyo na Muslim amepokea kwa maana hiyo, kwa maana hiyo riwaya hadithi bil maana, kama tunavyosoma kule katika swala al-fajr. Jamani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana haja kugeuka, Mtume akigeuka na haya nani kwa wewe unageuka pia na uone. Lakini yeye kwa angalau anaangalia, angalau anageuka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kusema hivi watu wanakasirika, sasa na wewe kwako tuseme seme kidogo. Sisi kusema Mtume hapa anasema kaeni vizuri tu. Tena kawageukia. Wewe hata kama ni pofu unaona. Unajua maana yake nini? Naudhika nikimwona mtu kasimama vibaya. Na unanifanya naona. Walidi alifanya. Sawa. Wa fi riwayati lil-Bukhari, na katika riwaya ya Bukhari, wa kana ahaduna yulhiqu mankibahu bimankibi sahibi, na alikuwa mmoja wetu anagushagusa bega lake kwa bega la mwenziwe, wa qadamahu biqadami jihati shimali, na mguu wake kwa mguu wake, maana kulikuwa ile pa pa pa, sawa sawa. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno yake haya, wale masahaba wakawa na utaratibu wa bega kwa bega, mguu kwa, lakini sio tena mguu kwa mguu mnakanyagana. Kuna watu kwa kuwa vikuku anakukanyaga sawa, na kuna wale wa kupanua miguu, na hiyo jamaa nayo sio ile kama mtu anataka kufanya mazoezi, anataka kucheza karate, Baada ya swala akaanza kidogo kama vipi? Hebu simama mimi kuona unasemaje? Tuko darasani. Kawaida tu. Simama. Miguu yako kwenda kukaa miguu yako. Sitege tege. Haya. Aha. Kama unaona hivyo. Sio tena. Kawaida miguu kama kwa sababu imekuwa kubwa. Sawa sawa. Hapa. Sawa? Wengine fikira hii msikitini tukateswa sana. Na ukakamavu. Na wengine wavivu wakifikisha na hii. Wow. Lakini waliona vikaanza vikundi vya karate. Vijana watu muda kweli. Hapana. Hauna balia msikitini kwa na mazoezi na nini. Mama wote walikuwa na siku. Na ukamsikia mtu akiruka. Hapana. Hapana, hapana, hapana. Usiwatishe watu. Umeelewa? Mazoezi. Mazoezi kama na jimu tu haya mazoezi yako tu. Lakini kama unaswali kwa mazoezi, unainuka huko unakuja. Hamna kuinuka hivi. Ndio lazima uinuke kama push up. Hizo zinafanya. Sasa wenyewe usiinuke kama anavyoinuka ngamia. Usiinuke kama anavyoinuka kuinuka ngamia. Hadithi inayofuata wa ani Nu'man, kwa sababu alif na nun, ingekuwa alifu na lam, ingekuwa alifu na lam hakuna kwa wa ani Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu la tusawwunna sufufakum, na zilinganishe safu zenu, yani anajua zilinganisheni safu zenu, sawa, zinyosheni safu zenu, sawa, la tusawwunna sufufakum, jamani, zinyosheni na zilinganisheni safu zenu, au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, au Mungu atazitofautisha nyuso zenu. Subhanahu wa ta'ala. Umeona? Kile kitendo cha kutoswali katika safu vizuri kinapelekea wengine kutoshirikiana na ni kitu kibaya, eh? Wa fi riwayatin li Muslimin, na katika mapokezi ya Imam Muslim, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana alikuwa yusawi sufufana, anazilinganisha sawa safu zetu, hata kaannama yusawi biha alqibaa, hata kana kwamba anasawazisha kwazo mshale, yani kama ulivyonyooka mshale, anataka kama ulivyonyooka mshale na safu zetu zinyooke kama vile mshale. Hata kaannama yusawi biha alqibaa, kana kwamba ananyoosha mshale. Hata raa qad aqalna anhu, mpaka tuone tumefahamu anachotaka katika kunyoosha safu, sawa. Thumma kharaja yawman, kisha akatoka siku moja, Basi anamaanisha wewe tumbo hilo rudisha nyuma, mihrab maandishi ya tafuta ya habari fupi tunakwenda. وعن البراء بن عازب رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yatakhallalu safa min nahiyati ila nahiyati, anaiingilia safu upande mpaka upande mwingine. Yamsahu sudurana, anatugusa vifua vyetu, wa manakibana, na mabega yetu. Wayaqulu, huku akisema, la takhtalifu fatakhtalifa qulubukum, msitofautiane mkatofautiana nyoyo zenu. Huyu anafanya safu yote, yaani Mtume ananyoosha safu ya kwanza, hapa anapenya, anakuja safu ya pili, safu ya tatu, mpaka safu ziko pale, moja baada ya nyingine, anakagua kama vile rais akikagua nini. Sio anaishia kwa mbele tu, sawa sawa, kufa huku, angalia nywele ya nani ya kufa yatoka yatakhalal, anainyoosha ya kwanza mpaka upande huku anapenya, anakuja ya pili, huku maneno yake akikuona wewe hapo mabega na kuunganisha sawa mpaka zote msalini na maneno yake haya hapa, umeona? Haya, wakana yaqulu, na akawa akisema, inna Allaha malaikatahu, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake, yusalluna ala sufufi lawali, wanarehemu safu za mwanzo kule. Ndio jamani, anatafsiri hadithi, hakika Mungu na malaika wake na wao wanaswali safu ya mbele, wana malaika wanawaombea rehema, Mwenyezi Mungu anawarehemu. Yusalluna, sawa jamani, imeeleza vizuri sio tena unaenda kuja huo huko. Mimi naenda mkoa mmoja serikali, nakuta mtu anatoa mawaidha alafu ushahidi fulani ya Abbas. Qala Allahu taala habbat wa sarrat ayya karra ahadun wa amma sammata unaona pale nimekufa pamoja na kidogo kawagusa kule sasa hapo tena wewe mtu mrefu wewe banda nenda pale sasa wewe unamwona kelele mtu huu sawa hapa kwa siku hapo tena kupiga usoni hapo fungua pale kesho pale kwenda hivi kwanza na basi akili yako kama huo ndio matatizo huko hapo pia sivyo sogea sogeza tena pandisha juu sogeza au mdogo hapo fungua hapo fungua fungua hujanielewa hapo fungua huko peleka kule anakuja mpira mmoja na vinaba mingi nenda huko kushoto kwako hapana hapo pia sio huko hapo huko hapa pandisha juu unaona hapo pandisha juu sasa kama kuna mrefu hapa lakini akiwa kwenye taifa akiwa saidia Yanga anakuwa mrefu. Kesho na eh ipatikane kwa hapa patikane ni bado. Haya, tunaendelea. Sasa vipi? Zaidi hapo sasa. Hii sio shughuli. Hii hapa mimi. Unaona sana? Sawa. Wapi?
Anasemaje? Wa an Anas radhiallahu anhu, na kutoka hadithi nyingine kutoka Anas, Mwenyezi Mungu amwwie radhi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema rusu sufufakum, nyoosheni safu zenu, waqaribu bainaha, na karibianeni. Sawa eh? Sio mbali kwa mbali, yaani zibeni hizo nyumba eh? Wahadhu bil a'naq, na linganisheni shingo zenu. Shingo kwa maana mabega, shingo maana kila mmoja na shingo yake, sawa. Katika upana, sio kwamba mkutake kuja urefu, itakapokuwa bega lake kuna pande kidogo, alafu hapa kasema kwa urefu wa nyumba, bega lake sio bega lake sasa au ule urefu na utukufu haupo katika unyoofu unapotakiwa eh. Fawalladhi nafsi biyadihi, basi naapa kwa Mwenyezi Mungu, inni la ara shaitana, mimi hakika namuona shaitani, yadkhulu min khalalin, anaingia katika mianya au uwazi, min khalali safi, anaingia katika mianya ya safu, kaannaha alhadhatu, kama kijiti kizito, kaannaha alhadhatu, kama kijiti tumesoma hapa eh. Hadithun sahihun rawahu Abu Dawud biisnadin ala sharti Muslimin, kwa sanadi juu ya sharti ya nani? Sawa, ziko hadithi zinapokuwa kwa sharti ya Bukhari na kuna hadithi zinapokuwa kwa sharti ya sawa. Wa min tafawutihi bil awsafi tafawutuhu basi wafi musamma tasbihu al-Bukhari fihima wa Muslimin fama ala musamma tasbihu al-Bukhari fihima, alafu wa Muslimin kisha fama ala. Kwa hiyo utaratibu wa hadithi inaanza ya nani? Muttafaqun alayhi, kisha inakuja ya nani? Bukhari, kisha inakuja nani? Ya Muslim, kisha inakuja nani? Ala sharti Bukhari, kisha inakuja nani? Ala sharti Imamu wake katika mustalah. Na ikiwa mbili wamefungana katika shuruti, kisha inakuja ya Bukhari, kisha ya nani? Unaelewa? Ala sharti Muslim. Alhadhafu bihai muhmalatin wa dhali mu'jamatin maftuhataini, sawa eh? Thumma wa hiya ghanamun sudun khimarun, umeelewa eh? Lakin kurusi buhu, sawa eh? Takunu bil Yaman, inapatikana Yaman sehemu hiyo, sikopo hamna, sawa, labda uweke pepo eh? Wa anhu Yaman, angalia vizuri, Tanguliwa na rakaa moja mbili, piga nayo kaa katikati nyuma ya safu ya mbele, ndio unaanzisha safu yako. Kuna wengine bwana wana haraka hapo hapo kwa sababu masaa anaweza kuja tena huko anaswali, hamjaona piga mfano sasa nataka mambo kwa nini naona kama uwezekani au namkuta bwana hapa bwana mambo ya kuja mafundi kule na mtu bwana hivi basi bwana mtu mmoja mtofauti kwa ndio ile alikuwa bonde bwana yule na kaburi lakini kaburi kuna kwa huko anajua kupanda madaladala mpaka anarudi kutoka kwa ndani anakuwa sasa ndio aone kabisa kuanzia getini kama sasa ni kazi unaanza kazi mnaanza maanza anamwacha unamwelekeza kuingia msikitini, anauelekea wa msikitini anaujua wanakuwa na kisha anakuingia ni taratibu aambie unajua yote nini, anakueleza uko mbali kusimama kwa Allah pamoja. Siku moja bwana, pombe siku moja wanaimba katika upande wa watu wanamkuta kuna jamani, saidieni bwana, saidieni tutakutana wote motoni. Una mbegu kwenye mipango na wewe unamnyika, utakutana moto. Amkuwa kuona mbombo kutoka mapema yuko kwa kana kisha daraja kama sasa kwa wengi sana.
Lakini kila kama mchana je.
Siku moja walikuwa wanakusema mbona ilirudisha uongozi kwamba kipofu kama alikuwa mikwala.
Kwani watu na
Tunakwenda
mwezi wa 47
Imeleta hiyo hadithi, atimu safa almuqaddama thumma alladhi yalihi fama kana min naqsin falyatim fi safi athani.
safu kama Muslim hapo kwenda takbiratul na safu zipo ndio ile ile kwenda
Umeelewa? Itakayokuwa ina upungufu safu nyuma, itakayokuwa ina upungufu safu isiyo ya mbele wala ya katikati. Sawa.
Yesu unaona mimi mpaka nakwambia mpaka kwa Obama hivi.
An Aisha radhiyallahu anhuma, na hadithi kutokana na Aisha radhiyallahu anha, Mwenyezi Mungu radhi, qalat, amesema qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala mayamini sufufi, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanazirehemu safu za kulia.
Kuna kilo 5 kweli hapo juu ziko fresh.
Umeelewa? Yaani wale waliokaa upande wa kulia wa imamu, mayani, waliokaa upande wa kulia wa wote wanapata thawabu, lakini waliokaa upande wa kulia wa imamu wanapata rehema ya Mwenyezi Mungu na malaika wanaombea. Sio kuingia msikitini na kukaua kaua, kaa msikitini kwa kusubiria maeneo ya karibu. Msikiti sehemu ya mbele kule, ndani kule kuna fadhila zaidi, alafu safu ya inafuata, alafu inafuata, alafu inafuata, na kufuata kwenye kulia, kisha kushoto, kulia, kushoto, kulia, kupendelea maeneo ya maeleweka. Rawahu Abu Daud bi isnadin ala sharti Muslim wa fihi rajulun ikhtalafa fi tawthiqihi, na katika riwaya yake kuna mtu, kwenye sanadi yake kuna mtu Yuqbilu alaina biwajhihi, anatuelekea kwa uso wake. Fasamituhu yaqulu, nikamsikia siku moja katika swala anasema, rabbikini adhabaka yauma tab'athu au tajmau ibadaka, ee Mola wangu wa haki, nikinge na adhabu yako siku utakaofufua au utakaokusanya waja wako. Sawa, hiyo ni dua naweza kuitumika maeneo yote ya swala. Sawa. Rabbikini adhabaka yauma tajmau ibadaka, au rabbikini adhabaka yauma tab'athu.
Umesikia?
Na wengine wanasema baada ya swala au anasema dua.
Hata mimi nimeeleza mzee. Mzee anasema sawa, lakini namba yake namjua
An Abi Hurairah radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wasifu al-imama, jiwekeni safu imamu, wasufu al-khalala, na zibeni mianya.
Tony. Ah, mimi namwambia yeye mwenyewe namjua, mimi nikamwambia nani sababu nikamwambia kwa pamoja kutoka pale namna hiyo.
Kwa jamaa sasa kulia kidogo
Nikamwambia nitumie namba yake niongee naye.
wa kwanza imamu anatakiwa asimame katikati ya nini?
Nikamwambia sawa, nitumie
Ya swafu. Wasifu al-imama, jiwekeni safu imamu katikati ya imamu.
Nitumie namba yake.
Sawa,
Naye.
yani ijalu mawqifahum wasata musallina, sawa, ili liyaqifa almaamumu an yaminihi wa an yasarihi, ili maamuma wawe kulia kwake na wasizidi upande mmoja.
Haina shida. Poa.
Maamuma wawe, imamu wawe katikati ya zile safu, ili maamuma wake waweze kusimama kulia na Allah wa rasuluhu. Mwenyezi Mungu akufurahisha peponi kama anavyokufurahisha hapa.